Lakini yule mwimbaji ambaye ametoa hiyo kibao ni maskini ya mwisho. Kuna watu wamewadhulumu.
Hey, na nyinyi ndio mnaibia, nyinyi serikali ndio mnaendelea kumaliza hawa vijana wanamuziki hawa, especially vijana ambao wako kwa mtandao wanajitafutia, wana hustle, hakuna serikali imewaandika, wamejiandika wenyewe guys. Then serikali wanaendelea kwa tax. Ukiangalia vizuri guys, hawa vijana ambao wanafanya online tax zinakatwa za juu zaidi, na bado serikali inasema ya kwamba wanadhulumiwa. Eti hao wanamuziki wanadhulumiwa, watu wa mtandao wanadhulumiwa. So imefikia mahali ambapo sasa William Ruto ameona kwamba hey, hii ndio support kutoka kwa wanamuziki. So acha tushikilia watu because kuna uwezekano kwamba wanaweza kuwa na convince wa Kenya kutumia wimbo. Wanaweza convince wa Kenya wafuate William Ruto kutumia nyimbo. Unaona watu wangu, hapo ndo William Ruto amefikisha nchi ya Kenya. So guys, don't try to swipe up this video. William Ruto, the president of the Republic of Kenya, and his deputy president, leo wameona kivumbi. Kimani Ichungwa amekuwa akipigiwa makelele wakati ambapo alikuwa anaongea in front of the deputy president Professor Kithure Kindiki. Nilikwambia guys, William Ruto alikuwa ameakanisha Professor Kithure Kindiki, Kimani Ichungwa ili ajaribu kuwafuatilia iwapo wataweza kuwin support ya Wakenya without him, without William Ruto, the president of the Republic of Kenya himself. But mambo yamekataa. Kumbuka guys, nilikuambia William Ruto decided to meet these musicians wa Mount Kenya. And hii yote ni baada ya huyu Samidoh kuweza kuonekana akiimba William Ruto must go. Then William Ruto realized that incident, akaona kwamba pana, hao watu wakianza wataanza hivi hivi, waanze kuimba muziki na mambo ya chemuke. So akaamua kutumia Professor Kithure Kindiki kuconvince hao watu kama kina Samidoh, hao musicians wote, watu kama kina Stephen Kasolo, wote watu wa Mount Kenya, ili wapige big U-turn wa support serikali ya William Ruto. Now guys, unaona pale hawa jamaa wameenda pale na tumbo zao. Hakuna mtu ameenda pale tena anaweza tetea wa Kenya. Kila mtu ameenda pale na tumbo zao. Hama jamani tumbo crats. Unaona watu wangu. So kumechemuka, and show my like video ili uonyesha kwamba una support, na nasema thanks so extensive kwa hiyo support yako, na nimeendelea ku recognize hiyo support yako kila siku. Kwa hivyo guys, today mambo yalichemuka. Rigathi Gachagua decided to demolish William Samoei Arap Ruto. And don't forget Kimani Ichungwa pia and deputy president pia huku wanaendelea kudemolish Rigathi Gachagua. So ilikuwa fireworks. Fireworks. Sikiza mambo.
Wasanii wetu na waimbaji tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa, atuambie masomo naenda mzuri. Mimi nimeketi na wazee jana usiku na tumesema hawa wasanii, wazee wameniambia nitangaze, kwa sababu sasa pahali tumefika sasa lazima nitoe mwelekeo, si ndio? Nitoki nyarute mwelekera. Hawa wasanii wameenda pale kwa huyo jamaa, na huyo jamaa mikono yake imejaa damu ya Gen Z. Siku Gen Z Ruto amesema watoto wauawe, yeye ndiye alikuwa CS wa Interior, yeye ndiye alisimamia watoto wetu wakauawa. Kwa hivyo hiyo pesa mnaenda kuchukua pale iko na damu ya watoto wetu wa Gen Z. Wameenda pale wamepewa kila mtu 50,000 kuuza jamii, ati wakuje watudanganye. Wazee wameniambia namna hii, Hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow them. Because wameenda kuchukua shilingi 50,000. Na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka, kwa sababu ile Kasongo ametusumbua. Wanaenda kuwatubuiza ndio akili zitulie. Hao wameenda kukaa na wale watu ambaye wametuumiza, wametuletea hizo shida. So you unfollow those artists, those who don't apologize to the community, and entertainment joint owners, you stop inviting them. And where you invite them, people should move from those clubs and go elsewhere. That is the only way now tutakinga hii jamii.
Mbeca na tũreheire rĩu treasury ĩkoragwo wega hiyo pesa ĩyo thoko icio itikagĩrĩrwo andũ Nairobi nĩguo andũ arĩa mekũiga matuka thoko-inĩ icio nĩ andũ a Kabete, nĩ mũndũ wa Kĩnyero, nĩ mũndũ wa Wangigĩ, nĩ mũndũ wa Maro, nĩ mũndũ wa gũkũ gwitũ, nĩguo andũ aitũ. Na mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, umeongea mambo ya wanamuziki hawa wetu. Hawa wanamuziki ni watoto wetu, kweli si kweli? DJ Fatxo ni mtoto wetu, Waja Asali kwanza ni mtoto wetu wa hapa Nderi, hapa Kikuyu. Ngaruiya na yake wote hawa wanamuziki, tafadhali usiwache kuwasaidia. Tunajua hawa wanamuziki wameumia miaka mingi, na vile ulikutana na wao juzi, wakakuja wakakuongelesha, uwasaidie, sababu tulikuja kwao wakati wa siasa, tukatumia wanamuziki wakatuimbia, wakaentertain sisi na tukapata kura. Si ni haki pia tuwasaidie? Kindiki awasaidie, asiwasaidie?
Wasaidie.
Awasaidie, asiwasaidie?
Wasaidie.
Ama saidie? Na tuliwaambia nĩmũkũririkana andũ aitũ, twamwĩrire kazi ni wĩra ni wĩra, hata kazi ya uimbaji ni kama kazi ya uimbaji ni kazi. Tafadhali tunataka tuulize Deputy President, protect our musicians and guard their businesses because work is work, kazi ni kazi, linda biashara yao. Biashara ya Fatxo, biashara ya Wanja, biashara ya Ngaruiya, biashara ya Samidoh ni biashara kama ile biashara yangu na kama biashara yako. Niguo kana tiguo? Tusiwe na nafasi, naibu wa rais, mahali sisi kama viongozi tunashtumu wanamuziki wetu, tunasema ati wakienda kwa club ati club ifungwe. Tunasema ati mwanamuziki sababu ametembelea deputy president ati akicheza muziki kwa club hiyo club ichomwe. That is wrong and we must not allow incitement against our children who are working as musicians. Wawe ni hapa Mount Kenya ama ni wa pahali wengine yote. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you and God bless you.
Thank you.
Bas, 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 bas. Tulie. Kunaendanga namna hiyo, msijali. Hii mambo inaendanga hivyo. Hakuna shida, tutulie jameni. Wacha nimuite Mheshimiwa Oreko. Tutawasaidia, ndio hiyo talanta yao iwapatie hela kidogo, wasaidiwe na serikali, ndio pia wakuze talanta yao, watengeneze pesa, waelimishe watoto wao, wajijengee manyumba, wakae kama wale watu wengine, kwa sababu kazi ni kazi. Neguo kana teguo, neguo kana teguo. Mungetaka tusaidie vijana wetu wale wanacheza mpira, wale ambao ni waimbaji, tuwasaidie, tusiwasaidie? Wasaidie, wasisaidiwe? Juzi, nataka mnisikize, juzi mimi nimekutana na wanamuziki kutoka eneo hili na nitakutana na wengine kutoka sehemu zingine za Kenya. Ni kwa sababu kwa muda mrefu hao wanamuziki kuna watu wamewadhulumu, wanatumia nyimbo zao, zingine ziko kwa Skiza Tune, zingine zinachezwa kwa magari na kwa baa, lakini yule mwimbaji ambaye ametoa hiyo kibao ni maskini ya mwisho, ana mbele wala nyuma, kwa sababu ile pesa ambayo inaokotwa na vilabu na magari na watu ya telcos haifikii mwimbaji, inakuliwa na macartel hapo katikati. There are cartels that are exploiting our musicians. We have talented musicians in Mount Kenya and other parts of Kenya, but they are poor because their talent is being used by brokers, cartels, and people in the middle. Na vile tumesema mtu ya kahawa apate pesa yake, isikuliwe na broker. Hata mwanamuziki lazima apate pesa yake, kwa sababu hiyo ni talanta yake. Mnakubaliana na nyinyi jameni?
Wega arĩa mũkuona mena ikĩro cia ũtongoria mũmamũrĩke wega kũmenyeke mũndũ ũrenda gĩtĩ rĩ kwao rĩ nĩ kũrĩ gathakame ka ngati nĩguo hihi rĩ guka we arĩ gakũnia tondũ gathakame kau nĩko gatũrĩte ta rũrĩrĩ. Irima rĩrĩ tũrĩ rĩrĩ irima rĩrĩ tũrĩ nĩ andũ a kũhagĩra nda ciao. Koguo andũ arĩa mũkũndehera mũrore piũ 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 mũmũrĩke tutigekore irima rĩrĩa tũrĩ. Nimefurahi sana, nimeona msanii mmoja alienda kushtaki mimi pale kwa Mr. Yesa ati mimi nilisema siwezi kumpatia tikiti ya DCP. It is true. Sasa mtu ya standard 2 atapewa tikiti akawakilisha nani bunge? Siwezi kubali. Tondu thina ũrĩa twĩ naguo nĩ gũthura tuge gũtirĩ kagege ga kũheo tikiti wa DCP. Lazima Archdeacon tubadilishe quality ya viongozi wetu kama watu ya mlima, kwa sababu hapo ndio tumeshindwa. Hawa Ruto wamewachukua wote, hawana akili. Akiwaambia finance bill ni mzuri, wanasema ndio. Akiwaambia ni mbaya, wanasema ndio. Senator mmoja aliulizwa kwa nini ulifukuza Gachagua? Niliambiwa na Ruto. Makosa yake ilikuwa gani? Hata sijui, ni Ruto aliniambia. These are the kind of leaders ambaye tuko nao. Na nilifurahi sana huyu kijana ni muibaji, ati alikuwa anataka kuwa ati mjumbe, ati asubukia. Mtu hata hajui hata neno moja ya Kiingereza, hata ya Kiswahili. Ati ya kuwa MP kwa chama ya DCP. Inawezekana? The quality of leaders ambaye watatoka kwa hii chama, hii watu ya mlima, mtaniheshimu miaka 30. I'll make sure that we vet the leaders will get our ticket, ndio tukue na viongozi ambaye wamesoma, professionals ambaye wanajua ni nini wanafanya.
Na ambaye hawashughulikii tumbo zao. So hao wote waende kwa UDA. Hiyo tugege yote waende huko. Kwa hiyo mathi maheo tigiti, tutakutana nao kwa kiwanja. Si ndio? Hata iko wengine ati wanataka direct ticket. Wapi? Hakuna. Utaenda kwa kiwanja upiganie, na tutapima, tutamulika wewe. Hata part of our nomination exercise kutakuwa na debate. Yeah? Kutakuwa na debate. Kama ni hapa Kangema hall iko pale, tunaweka judges. Wewe unataka kiti, sema what is your vision for the people of Kangema? Na unaulizwa maswali na Kiingereza ile kali. Katibu watu aitu. Tondu haria turathiriire ma nĩ kũthura tũgege. Andũ ona matoĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Atĩ finance bill merwo nĩ Ruto mahĩtũkie ona ndarathoma. No nginya tũgarũrĩre. Na ndamũthaitha andũ a Kangema, mũtikanathure mũndũ mũmbunge atĩ tondũ nĩ agũrĩra atumia thuburia. Mũndũ agũrĩra atumia thuburia, atumia nĩ mamũhoere agathiĩ matu-inĩ. Nĩguo? Nĩguo? That is not enough quality. It is not. Tondu ũrĩa ndĩramenyire ũtongoria ũyũ ona tũngĩona gĩtĩ gĩa president, wĩra ũrĩa mũritũ mũno na wa bata nĩ andũ arĩa wĩnao mbunge na senate, ũkorwo na andũ ega. Ta rĩu Nyũtũ ũyũ etirwo nĩ Ruto akĩenderio nguo yake mwĩra ndakũgũra, akĩheo ciringi milioni 10 endie rũrĩrĩ, akiuga ndakwenda mbeca. Nĩ mũtongoria kana ti mũtongoria? Acio nĩo atongoria arĩa ndĩrenda mũhe. Please, ndamũthaitha. Mũndũ ũgwĩtwo Gakuya ũrĩa ũrarũgama gavana Nairobi, akarũgama na andũ.